Sana.
Naam,
Karibu.
Shukran sana Omar Abud.
ndiyo president.
Shukran sana Ali nifahamu Kazungu. Shukran
Naam.
Mhm.
sana. Kwanza nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Shukran sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru. Na mimi nikichangia nasema hivi, bismillah.
Mm.
Aha.
Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli wasallim.
Kabla ya hapo, kwanza naomba Mwenyezi Mungu atukubalie mimi, wewe, Kazungu, kwa yale tulifanya kuhusu ile kijana shekh wetu.
Mhm.
Mm.
Amina.
Mwenyezi Mungu atukubalie,
Amin. Amin.
Amina.
na bado nafikiri tutagangana biidhnillahi taala.
Kabisa.
Insha Allah.
Kisha tunaombea madereva yote, Mwenyezi Mungu aongoze.
Mm.
Na mimi nasaha yangu kwa madereva hasa Waislamu, tuwacheni sala, shikeni sala.
Amin. Naam.
Mhm.
Temi ikifika, simamisha gari, sali.
Mhm.
Manake Uislamu yale tuko hivi sasa ni sala peke yake.
Mhm.
Sasa tukiwacha sala tutakwenda na nini? Na hii ndio sala kitu ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Sala ikikuwa mzuri, amali zingine itakuwa mzuri. Ikiwa sala itakuwa hivi, mambo ni mbaya. Kwa hivyo tufanye bidii kwa kusali na khushu na khudhu. Allah subhanahu qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wachana na hayo, hii ni lazima tuseme, maanake idaa ya Kiislamu, nyinyi wafanyikazi ndani ya Waislamu lazima tutoe nasaha moja mbili,
Mhm. Naam.
Mm.
Sana.
ili umma Mwenyezi Mungu aongoze. Kisha nashukuru sana katika mchango ya juzi,
Mhm.
Mm.
hata madugu zetu wa Kristo katika binadamu, maanake walichangia Shaaban nini Ramadhan Umar
Naam. Kabisa. Walichangia.
Mhm.
Hafidh al-Quran,
Mm.
Mhm.
na Wakenya wote wasiokuwa Waislamu pia Mwenyezi Mungu waongoze na wabariki biidhni taala.
Mm. Amin. Amin.
Nikija kwa hili, ulisema nyinyi wabunge ni kama sufuria.
Ndio.
Mhm.
Mimi manake si defense wao, lakini sasa ikiwa wao ni sufuria, je, wale walianzisha harakati ya mambo kisha wakati natija wao iko nje, tutamwambia nini hawa?
Mm. Mm.
Ama tunatoa jina gani kwa hawa ambao wanaitwa viongozi? Eh? Wao Omar walifanya mambo natija kupatikana, wao ana viongozi iko nje.
Naam. Ehe. Aha.
Sasa hebu tafutieni jina hilo Kazungu.
Eh.
Naam.
Ndiyo.
Mwisho
Mm.
Mhm.
mimi ikiwa manake hawa ndio hawa waliochakulia, hakuna mabadiliko.
Mhm. Aha.
Mimi nataraji, lakini bangine ile kunyamaza vijana, manake tufanye fomba katika hii ardhi, sijui kama wao ndio iko nyuma yao, sio tosha, manake hiyo fasadi isiendelee ikiwa wao iko hapo, hiyo fasadi isiendelee.
Mhm. Ndiyo. Aha. Mhm. Naam.
Kwa hilo mimi nashukuru Mungu, lakini hakuna kitu na ngoja ikiwa wao wanasema tutaweka mifereji ya maziwa kila pahali, tutakuja kuona.
Mhm.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu aongoze wa Kenya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abu Muhammad. Sheikh Abu Muhammad, tafadhali kuna leo tumepata shabiki mpya anaitwa Shuaib.
Naam,
Tafadhali mpokee kama rais wa mashabiki wa IQRAFM.
insha Allahu taala tunamwambia hiyo mshabiki ya Shuaib, karibu Shuaib, na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Nataraji mshabiki mpya takuja na fikira mpya
Mhm.
Naam.
Mhm.
ambaye atalete maendeleo.
Naam.
Amin.
Mshabiki mpya atakuja na msimamo mpya, fikira
Mhm.
Mm.
mpya, mawazo mpya, ili Kenya tuweke pamoja.
Mhm. Kabisa. Ah, kabisa.
Karibu sana Shuaib, Mwenyezi Mungu atuongoze wote.
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.